Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Uzile, na upande wa pili na Salule kijana Jean Makelele Ekala Jadan. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fateni habari muhimu leo hii ambaye namkaribisha mwenzangu Safari Alimasi Dilwe.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Ozil kwa kunipa fursa hii. Msikilizaji, tuanzie habari muhimu huko Uvira ni kwamba katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza kubadilishwa ikiwa itakuwa kwa faida ya Wakongomani wenyewe, kwani haiko Biblia ima Korani. Ndivyo amesema waziri wa taifa wa zamani aliyehusika na maendeleo vijijini Francois Rubota. Huko Butembo ni kwamba muungano wa watetezi wa haki za walimu mjini Butembo Sieko Butembo umesema kusitisha mgomo wa walimu na kuomba wazazi wa watoto kutuma watoto wao mashuleni ili kupata elimu. Tumalizie habari muhimu na habari za kitaifa ambako kuimarisha usalama na uhusiano bora kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Uganda ni moja ya mambo waliongelea kati ya Rais Felix Tshisekedi wa Kongo na Yoweri Museveni wa Uganda. Mwenzangu Omar Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Hivi sasa tujikite ndani ya uchambuzi wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yaendelea kuripotiwa mjini Baraka na tarafani Fizi. Wataalamu wa masuala hayo wanaomba wananchi kuwa makini kwa kuheshimu mazingira ili kupiganisha hali hiyo. Kwake engineer Bi Ana Bilombele Gaston ameanza kwanza kuonesha lengo la mabadiliko hayo ambayo amesisitiza kuwa ni jambo ambalo mwanadamu yeyote hawezi kuzungumzia kama alivyoeleza.
Siku hizi tunaishi muda ambao wanaita changement climatique, yani mbadiliko wa hali ya hewa. Na mbadiliko wa hali ya hewa inaitwa le phénomène naturel, c'est-à-dire ni matukio ambayo inatukia ambayo mtu hawezi weza kuitayarisha. Mnajua kama hewa au klima ya mahali ni namna ya gisi mahali ipo kwa muda mrefu, ni état atmosphérique d'un lieu, ndio tunaita climat, majira, hewa. Unajua wakati wa zamani wakulima wa baba zetu walikuwa wanajua kama mwezi wa 7 na mwezi wa 8 ni mwezi ya kuanza andaa shamba. Ifikapo mwezi wa 10 mutariki 15, kila mkulima wote alikuwa akitegemea kwamba shamba lake tayari litakuwa limelimwa na le 15 wanaanza panda. Lakini kwa sasa sababu majira yamegeuka, hatuna tena uhakika ya kusema mvua zinaanza wakati gani, sababu ya mbadiliko wa hali ya hewa. Hewa ya mahali inajulikana kwa vitu tatu. Kitu cha kwanza ni joto, temperature en français. Kitu cha pili ni mvua. Kitu cha tatu ni ile wanaita vent, pepo. Hivi vitu vitatu hivi namna gisi vinaonekana kwa mahali, na hivyo ndio vinatuma mtu aseme majira ya hapa kwetu inakuwaka hivi hivi. Utakuta hata mtu ambaye hakusoma ni mkulima tu anakuambia majira ya hapa kwetu inakuwaka hivi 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 hivi. Nini ndio kinamtambulisha hivyo vitu vitatu? Mwa hivi vitu vitatu sasa, kimoja kikibadilika gisi kinapashwa kuwa kwa wakati wake, wanasema kunakuwa mbadiliko wa hali ya hewa. Mbadiliko wa hali ya hewa unatokana na nini? Unajua siku hizi bwana journalist, nchi zote ziko muvita yale wanaita science na teknolojia. Kila nchi inataka isikilike, ionekane kwamba yeye ndio nchi kubwa Kiuchumi, kisiasa. Sasa mkutaka uchumi wanatumikisha ile wanaita les énergies fossiles, les énergies liées à l'utilisation du pétrole. Kuna maviwanda vingi. Sasa hiyo ma essence, ma mazout inatosha moshi, la fumée. Hiyo moshi inakuwa mingi, inaenda huko juu. Sasa moshi ikisha kuwa mingi, inafika mahali pamoja, inafungana, na ikishafungana inatuma joto ya kawaida, ile température normale ya mahali inaongezeka kidogo. Ikisha kuwa hata 0.5 ya juu, unasentir que joto ya mahali inabadilika. Na wakati joto inabadilika, kwa mfano Baraka ilikuwa 23 degrés Celsius mchana, mais leo tuko tunaweza fika soit hata ma 25, soit hata ma 35 ya joto yenye isiyokuwa ya kawaida. Na kadiri tu joto inaongezeka kidogo, tunasema kunakuwa mbadiliko wa hali ya hewa.
Upande mwingine ameomba watu kupanda miti kwa wingi na serikali kuwajibika ili kupata suluhisho la kudumu kwa tatizo hilo.
Solution ya kwanza ya kuambia raia la Baraka kwa sasa ni kupanda miti. Solution ya pili, hiyo sio ku niveau ya sisi watu wa kawaida, hiyo inakamatiwa na vyombo vikuu vya ulimwengu. Na wazo wamesikia kwamba Europe huko Ulaya wamevote loi kusema hapa tu karibuni mu 2030, donc inapata miaka 6 huko mbele, hakutakuwa gari tena ya kutumikisha essence za mazutu, kutakuwa gari za mabateri juu ya kupunguza ile moshi kutokuwa nyingi huko juu atmosphère. Na solution nyingine ya tatu, hiyo ni government, wakati mvua zinakuwa ndogo tunasonge ku irrigation. Hizo ndio tabaka tatu. Nimesema tabaka ya kwanza kupanda miti, hapo ni watu wa Baraka wao wenyewe kufikiria hivyo, jitihada za kupanda miti zikamatwe kabisa kwa haraka sana. Nimesema ingine suluhisho sio kwa sisi watu wa Baraka, hizo zinakamatwa na vyombo vikuu vya ulimwengu, les grandes décisions ku niveau ya maagence des Nations Unies, ni kusema na ma grand pays, n'est-ce pas, Union européenne.
Tujielekeze huko katika mji jirani wa Uvira ni kwamba katiba ya nchi inaweza kubadilishwa ikiwa itakuwa kwa faida ya wakongomani wenyewe, kwani haiko Biblia au Korani. Ndivyo amesema waziri wa taifa wa zamani aliyehusika na maendeleo vijijini Francois Rubota. Ripoti ya mwenzetu Nikodem Kashindi Bon Samaritain yasomwa hapa studioni naye Baumesadi Francois.
Maoni hayo ameyatoa siku chache kisha rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutangaza wazi mpango wa kubadili katiba ya nchi. Francois Rubota Masumbuko, mzaliwa wa Uvira na lida wa jimbo hili, ameonyesha hapa sababu mbalimbali zinazomfanya yeye kuunga mkono maoni ya rais.
Tuko nakamata kwa mfano uchaguzi wa gouverneur de province, uko naona namna gani pesa zinazunguluka ili gouverneur achaguliwe na tunalutter contre la corruption, lakini iko naonekana ciel ouvert. Kuchagua vile vile na sénateur, uko naona jinsi corruption inapita tena à ciel ouvert. Na kwa leo constitution ya 2006 ilikuwa inasema uchaguzi wa rais wa nchi ukuwe unapitia mihula miwili, tuseme iwe ya deux tours, lakini ikabadilishwa ikakuwa tour moja. Nikusema président anaweza kuwa élu kwa majorité simple. Ile kuwa élu kwa majorité simple haipatie rais wa nchi légitimité yenye nataka. Rais akiwa élu par exemple na 30%, alors ile 70% itakuwa sasa ina reconnaître, ce qui pose problème. Inafaa tuingilie ile uchaguzi ya rais kupitia tour mbili, ile inapatia wakongomani au wananchi kutambua vizuri yule watakayechagua, eske ana maîtrise kweli ya nchi na eske yenyewe na propose itasaidia nchi kwenda mbele. Hiyo ni mojawapo. Ya pili, nationalité congolaise yetu, tufanye utofauti na double nationalité. Wakongomani wenye bako nje ya nchi baisha kamata nationalité ingine, lakini bale watu ni wakongomani d'origine, intérêts zao zote ziko Kongo. Kwa mingi wako wanatuma misaada inasaidia maendeleo ya nchi. Kwa nini kuwapriver na ile nationalité yake d'origine? Leo tuko tunasema tutie mkatiba irrévocabilité ya nationalité congolaise. Ukiwa mkongomani d'origine, ukikamata ile nationalité ingine, mais uchunge nationalité yako. Si kwamba kila étranger atagarder nationalité yake d'origine kisha kuikamata ya Kongo.
Tofauti pale kwa tunasemea ndio Wakongomani wengine wakakamata na nationalité zingine bagarde nationalité ya wao.
Katika mahojiano yake na Radio Kivu akiwa mjini Kinshasa, waziri huyo wa zamani wa maendeleo vijijini Francois Rubota Masumbuko ameonyesha kuwa kuna pia vitengo vingine vinavyogharimu pesa za serikali bure, na wakati pesa hizo zingekuwa na mengi ya kufanya kwa wananchi kama vile baraza la seneti, bunge la mkoa na kadhalika, kama alivyorejea mara tena.
Tuangalie leo kila province tuko na assemblée provinciale, tuko na gouvernement provincial, lakini ukiangalia tuko pia na badirecteur de division ya kila secteur yenye wanatumika kila province. Kazi ya ministre provinciaux ni nini pendant que kuko badirecteur de province? Assemblée provinciale, badéputé provinciaux nawaza tangu baliingiaka au tangu tulianzaka mu 2006 bashaka voter édit vitu édit ya kutia ressources financière ya province, na kila mwaka banavotaka édit, manake sheria ya province moya tu na ile loi de finance. Hakuna ingine balishaka voter au hakuna ingine banavotaka, ishaka bakilia vuta ni kuvute entre gouverneur de province na assemblée provinciale. Lakini malgré hiyo kukuwa na kazi mingi na kubwa, wanaendelea wanalipiwa, na mara kwa mara kuna kutana gouvernement nashindwa kubalipa, wanafanya hata 30 mois ya maarriérés ya salaire. Ilikuwa mzuri tujiulize, je, est-ce que tuendelee na assemblée provinciale, est-ce que tuendelee na gouvernement provincial pendant que tuko tunalalamika hatuna pesa? Ingine Sénat, tuko leo na parlement yenye iko na deux chambres, manake assemblée nationale na Sénat. Hiyo ni modèle tulicopier tu kuma nchi zilizoendelea. Sénat haina kazi parce que iwe kuvoter loi, proposition de loi au projet de loi, Sénat inafanyaka deuxième lecture, manake assemblée nationale itakuwa ishakuwa inavoter, au kama sheria inaingia ku Sénat itafanya lecture, assemblée nationale inakuwa kuvoter, lakini bakivoter mu terme différent, divergence inaendelea kuwa, banatia place ile commission banaita commission mixte paritaire. Ile mvutano ikiendelea, ni position ya assemblée nationale ndio banakamata, ya Sénat inaanguka. Alors comment maintenir une chambre yenye haina décision, yenye nafanya haiwezi kujiimposer? Hakuna.
Hata hivyo, katika mahojiano yake na Radio Kivu, Francois Rubota Masumbuko ameonyesha pia swala la kabila moja kujidai kuwa ndogo au minorité kwa Kifaransa ni vema lisitishwe kwa kubadili katiba, kwani linachangia kwa mizozo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sénat haiwezi tosha un membre du gouvernement parce que haiko ndio inakuwa na bainvestir. Na d'abord ni rappeler kama investiture ya gouvernement inapitaka ni kwa assemblée nationale, na ndio wenye wako na compétence ya kuweza kutosha un membre du gouvernement. Sénat haina kazi. Ingine niko tunasema selon mie, kwa tunafanya maélection chaque 5 ans, tuko tunadépenser 1,5 milliard de dollars kwa kuorganiser maélection. Manake mu 10 ans tunadépenser 3 milliards de dollars ya kufanya maélection, pendant que nchi iko na besoin ya mabarabara, iko na besoin ya machemin de fer, iko na besoin na compagnie aérienne. Ile franga zinaweza kuuza maavioni, zile franga zinaweza tengeneza beaucoup de kilomètres de route asphaltée, zile franga zinaweza jenga hata chemin de fer, na lakini zinaenda vile na des fois maélection controversée yenye kuleta shida. Ndio niko nawaza kama ingelikuwa heri tutoke kwa miaka 5 iende kwa miaka 7, tuone kama tutaminimiser ile coût ya madépense ya organisation ya élection, lakini ile yote itakuwa soumis au peuple, ndio ivote par voie ya référendum, ndio peuple itajidécider. Na katiba yetu iko natia la minorité, na ile notion ya minorité ndio natuletea fuyo mwest, basi ko bamwe ndio banazazi kamata ndio minorité kwa minorité, manake kila tribu mu Kongo iko minoritaire, kila tribu kuna wanaanza sema ndio minoritaire, na inaleta shida yenye tuko tunavivre ako leo. Ndio nikasema kwa mwisho mimi kusudi tugarde unité nationale. Kwa hiyo période ya Mobutu, mtu angetoka hata pale Baraka anaenda kuwa gouverneur Equateur, anaenda kuwa gouverneur hata Bandundu, na hakuna mwatasema kama iko étranger. Lakini leo ile ya kuvoter a gouverneur originaire inaleta division na inacasser ile unité nationale tulikuwa nayo.
Tukumbushe kuwa Tangu rais wa nchi kutoa mtazamo huo, maoni yanazidi kutolewa kila kona hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamoja yakipinga na mengine yakikubali marekebisho ya katiba ya nchi.
Asante sana Baomestadi Francois kwa ripoti hiyo ndefu. Msikilizaji, tujiunge kwanza na mwenzetu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo.
Shukran sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kwenye habari za michezo tuanzie na hapa katika mji wa Baraka. Klabu ya Darling Club Urafiki ya wakubwa Aiza A ya hapa mjini Baraka inaandaa mechi ya kirafiki dhidi ya klabu ya Darling Club Urafiki ya wadogo yani B mchana wa siku ya posho ya tariki 2 Novemba mwaka 2024 ndani ya uwanja wa Maendeleo. Nini malengo ya mtanange huo kuandaliwa na uongozi wa klabu ya Darling Club Urafiki? Rashidi Isolo Gilbert ambaye ni katibu wa klabu ya Darling Club Urafiki anaeleza sababu.
Tunaandaa match siku ya sita mwiki ambayo tunayo sisi timu ya Daring Club Urafiki na Daring Club Urafiki B ambayo itachezeka. Tunapenda tuangalie bajoueur ambao watapanda mu A pour que batu seconde kui saison sportive 2024-2025. Mechi hiyo itachezeka katika uwanja wa Stade Maendeleo mnamo saa 9 za siku ya sita.
Maana inamaanisha kuwa DC Urafiki wachezaji ni wadogo.
Hapana, tunapenda kuangalia bajoueur benye basha kuwa na viwango vya juu bapande mu Urafiki ile ya bakubwa pour que basaidie timu yetu ya TC Urafiki ile ya Kabambi.
Mwishowe, Rashidi Isolo Gilbert amekanusha habari inayozagaa kuwa klabu ya Darling Club Urafiki haina kocha ambaye ataweza kuifunza.
DC Urafiki kuna kocha, tuko na kocha Figo na tuko na kocha Fisto na wengine wote na kamati yote inaenea yote mzima, na hata wajoueur wote wanaenea, hakuna mwenye kukosa.
Kwa hiyo inahakikishwa kuwa Figo ameshakuwa kocha wa DC Urafiki.
Antuka asha kwa kocha wa DC Urafiki. Siku ya Mungu tariki 10 tuko na timu ya Masanze. Hiyo mechi tunaiandaa vizuri, tutacheza mzuri, hakutakuwa matatizo. Match tunaiprepare vizuri kwa upande wetu na kwa upande wa wajoueur. Antuka kamati ina prepare match vizuri.
Tukiachana na habari za katika mji wa Baraka, kwingineko ni kwamba ligi kuu kabambe nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafoot iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya ine ya wiki tunayo, ambako mechi mbili ziliweza kupigwa. Klabu ya Kuya Sport waliweza kuwatandika klabu ya FC Celeste bao 1-0, huku klabu ya Aigle du Congo wakuweza kuwatandika klabu ya Dauphin Noir ya huko jimboni Kivu ya Kaskazini maeneo ya Goma mabao 2-1. Lakini ligi tu ya Linafoot itakuwa kuendelea mara tena siku ya tano ya wiki tunayo, ambako mtanange mmoja unaendelea kupigwa kwenye uwanja wa La Concorde huko jimboni Kivu ya Kusini. Mtanange huo utapigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, ambako klabu ya Etoile du Kivu watakuwa uso kwa uso dhidi ya klabu ya FC New York. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba ligi kuu nchini Hispania maarufu La Liga wametangaza rasmi kuziahirisha mechi mbili za Jumamosi ijayo kutokana na sababu ya hali ya hewa kutokuwa nzuri mara baada ya kimbunga kikali kilichotokea katika miji mbalimbali nchini Hispania na kuleta maafa makubwa. Maafisa wa serikali wa eneo la Valencia nchini humo Hispania wamesema Jumatano jioni kwamba watu 92 wamefariki katika mafuriko yaliyosababishwa na mvua kali katika eneo la mashariki mwa jimbo hilo, huku wengine wengi wakijeruhiwa na kupotea. Mechi hizo mbili ambazo zimeahirishwa ni pamoja na klabu ya Valencia ambao walikuwa wanapangiliwa kupambana vikali dhidi ya miamba huko nchini Hispania Real Madrid, huku mechi nyingine ilikuwa kati ya Villarreal dhidi ya Rayo Vallecano. Mpaka hapo mwenzangu Omari Makelele Uzile, mimi sina la ziada na wika nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie uchambuzi na wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, tukianzia kule Butembo. Ni kwamba muungano wa utetezi wa haki ya walimu mjini Butembo, SYECO Butembo, limesema kusitisha mgomo wa walimu na kuomba wazazi wa watoto kutuma watoto wao mashuleni ili kupata elimu bora. Radio Kivu Butembo tunajiunga na mwenzetu Zango Semoviso Kapuni kwa ripoti kamili.
Solidarité, à jamais solidarité. Solidarité, à jamais solidarité. Solidarité, à jamais solidarité. Car
Mambo mawili ndiyo yamesababisha walimu mjini Butembo kusitisha mgomo wao. Ni mambo gani? Benito Moaso, katibu wa SYECO Butembo, afunua.
Siku ya kwanja na siku ya ine tunakuwaka hapa kusiège yetu ya Kitulu na tuko tunaangalia kama marevendication za walimu zimefika kwa hatua ya wapi. Alafu leo tunaangalia gouvernement gisi iko inasema imetuhakikishia ya kwamba ile yenye banataya zone salariale, ni kusema ile malipo ya mwalimu yenye iko na utafauti, wengine wapate hivi, wengine hivi, wengine hivi. Alafu gouvernement yetu imesema ile inaisha, na ile ikishaisha wanasema mpaka miezi 2 na walimu wote watapata kitu moya. Wanakia sema ku awa walimu wetu wa primaire kuna kwa kakale kenye wanatia ka prime de gratuité, na kale ka prime de gratuité kana kwa kamoya kutoka Kinshasa mpaka hapa. Alafu vile vitu wakati yenye wamesema vile na wamesema itakuwa kwa budget hii ya 2024, ni kusema mwezi ya 12 watakuwa wamerealize vile viwili. Tunasema asante, tumeamua kurudia shuleni. Eske ni kweli tunarudia shuleni? Alafu tukarudia shuleni, tutaenda na tutachunga mpaka miezi ngapi? Sawa, tumeona tunachunga mpaka miezi 2. Ikiwa miezi 2 naisha na habaya tupa kitu fulani, surtout vile viwili vyenye bametaya, tunarudia tena kwa grève.
Wazazi wahitajika kuwatuma wanao shuleni tangu siku ya kwanza ijayo tarehe 4 Novemba, jinsi anavyodokeza Benito Moaso.
Bazazi tunawaambia mutume watoto kwa masomo siku ya kwanja. Siku ya kwanja kila mzazi atayarishe mtoto na mutume. Sisi walimu sasa tumekuya, wale wenye walikuwa nafundisha tunakosa kama walikuwa walimu, alafu sisi walimu tunasema siku ya kwanja tunakuya na ile siku ya kwanja tunakia fundisha mtoto, na ni kufundisha, haiko kusema tena tunakia shimama mu masomo bila kufundisha. Si tutafundisha, hatutakuwa saa bengine. Eske ni kweli tunarudia shuleni? Alafu tukarudia shuleni, tutaenda na tutachunga mpaka miezi ngapi? Sawa.
Mjini Butembo, mgomo wa walimu sasa una miezi miwili tangu mwaka huu wa masomo uanze. Butembo, Nzankosi Muviswa, Radio Kivu Baraka.
Tujielekeze huko Goma, mji mkuu wa jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba mwanabunge Bikoi Mukongo Maurice ameshitumu waasi wa M23 kwa kuteka baadhi ya vijiji vya tarafa la Walikale. Mchaguliwa huyo wa Walikale alikusanya makabila ya Walikale wanaopatikana Pagoma na Wazalendo ili kufikiria mbinu mpya za kushinda adui huyo wa taifa. Radio Kivu Goma, tunajiunga na mwenzetu Stewart Chuma kwa mengi zaidi.
Kisha wauni wa M23 kuteka vijiji vimoja wilayani Walikale, maoni mbalimbali yaonekana kuzunguka miongoni mwa wanabunge jimboni Kivu Kaskazini. Ni kwa mfano Bwana Bikoi Mukongo Maurice akiwa mwanabunge mchaguliwa wilayani Walikale ndiye ashutumu kuona M23 kuelekea maeneo ya Walikale. Huyo aliweza kusanya makabila zimoja za Walikale hata pia na wazalendo ili kufikiria namna gani kufurusha M23 maeneo haya. Wakati ya mazungumzo na wenzi wetu wa Radio Okapi, mwanabunge Bikoi Mukongo Maurice aliweza kushutumu rais wa Rwanda Paul Kagame kuweza kushirikiana M23 kwa kuteka vijiji vimoja wilayani Walikale. Huyu amealika raia kuwa makini, kwani rais wa DRC kupitia diplomasia atumika bega kwa bega ili kuweza kushinda vita hii ya M23. Sanjari na haya ni shirika la raia kupitia Bwana Soleil Bayomba ndiye aliweza sema ya kwamba kijiji cha Mpeti hata pia mji wa Kalembe ndivyo vimeweza kutekwa na wauni wa M23, huku akisema pia hata kunaonekana pia umati wa raia kuikimbia maskani yao. Ni tangu tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2022 mpaka tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2024 ndiye kumetimia miaka miwili na M23 imeweza kuteka tarafa la Rutshuru. Goma, Stiware Chuma, Radio Kivu Baraka.
Tujielekeze huko Kabimba. Ni kwamba wakahaji wa kijiji cha Kabimba kipatikanacho kwenye umbali wa kilomita 60 mashariki mwa jiji la Kalemi wameandamana mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 30 Oktoba 2024 ili kuomba kampuni ya Uchina ya GLC kutimiza mikataba waliosaini na shirika la raia kwa ajili ya kuboresha mambo mbalimbali kwa faida ya raia wa eneo hilo. Mwenzetu wa huko Kalemi, Olombo Jije Doctor, alifuatilia kwa undani habari hizi na hii hapa ni ripoti yake.
Wanakuwa mamia za raia waliokuwa na shuka barabarani asubuhi mapema wa Jumatano hii hapo Kabimba kwa ajili ya kuandamana huku wakiimba nyimbo kama na hizi. Shirika la raia Force Vive tarafa ya Kalemi hapo Kabimba linakuwa naeleza kwamba kupitia maandamano hii linakuwa na kashifu kutokuwa na heshimiwa kwa makubaliano iliyokuwa nafanyika kati ya shirika hili la raia pamoja na kampuni Great Lakes Cement GLC ambayo inakuwa nazalisha simenti hapo Kabimba. Coordonata wa shirika hili anaongea.
Nous sommes référés à l'article 285 du Code minier.
Tulijihusisha na kipengele cha 285 cha mikataba kuhusu masuala ya madini.
Alors, on a vu que vu le refus de signer le protocole d'accord, vu le non-respect du calendrier d'application de tous les avantages relatifs, tels que l'adduction de l'eau potable prévue en novembre 2023, l'installation de courant dans la cité de Kabimba prévue en mars 2024, palper les routes principales de Kabimba prévues en juillet 2024, favoriser l'épanouissement des activités artisanales, de pêche, élevage, agriculture prévue en janvier 2024.
Tuliona kwamba kutokana na kutokuwa na kubaliwa kwa kusainiwa kwa mikataba na hata vile vile kuheshimiwa kwa utaratibu wa kufanyikisha mikataba hiyo, kama vile kuleta maji hapo Kabimba iliyokuwa napangiwa kufanyika mnamo Novemba mwaka 2023, kuwekwa kwa umeme maeneo ya hapo Kabimba kupangiwa mnamo mwezi wa tatu mwaka 2024, ukarabati wa manjia muhimu ya hapo Kabimba kupangiwa mnamo mwezi wa Juni 2024, kuunga mkono sekta ya makazi mbalimbali kama vile ya uvuvi kupangiwa mnamo mwezi wa kwanza 2024.
Alors, dans tout cela, nous nous sommes décidés favoriser l'épanouissement des activités artisanales, de pêche, élevage, agriculture prévue en janvier 2024.
Ni kutokana na kutokufanyikishwa kwa utaratibu kama na huo ndio tulikuwa naamua kabisa kuandamana.
Alors, dans tout cela, nous nous sommes décidés de faire une manifestation.
Shirika la raia linakuwa na lazimu pasipo kupitisha muda mambo kama na haya.
La solution, nous nous sommes compromis à aujourd'hui même, ils doivent nous donner le courant.
Suluhu ni kwamba tumekubaliana leo hii inabidi watupatie umeme hapa Kabimba. Ni kwa hiyo tunakuwa nasubiria wa China ambao wanaenda kutafuta waya kwa ajili ya kuweka umeme hapa Kabimba.
Pourquoi nous attendons les Chinois d'aller chercher les câbles pour installer le courant dans la Et aujourd'hui même, on va montrer le site là où on va mettre
Na leo hii wanatakiwa watuoneshe nafasi ambako watajenga bomba kwa ajili ya kutusaidia mambo ya maji. Ni hayo ambao tunakuwa nafanyikisha kwa faida ya raia.
Nous venons d'arracher des résolutions au profit de la communauté.
Administrator wa tarafa ya Kalemi John Mutombo aliyokuwa anahojiwa na Radio Kivu upande huu wa Kalemi kuhusu kesi kama na hiyo, anakuwa anaeleza kwamba hali kwa sasa inakuwa ya ukimya, wakati ule mstakabali tayari ulikuwa unapatikana kati ya pande hizo mbili. Juhudi zetu zote za kupata sauti la kampuni inayokuwa nashutumiwa haijafua kabisa dafu. Kampuni GLC inakuwa inatumika hapo Kabimba katika harakati ya kuzalisha simenti. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Tumalizie na habari za kitaifa ni kwamba kuimarisha usalama na uhusiano bora kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda ni moja ya mambo walio yaongelea kati ya Rais Felix Tshisekedi na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Mengi zaidi, Safari ya Limasi Dilwe ndani ya studio na ripoti kamili.
Baada ya mazungumzo ya saa 3, Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Yoweri Museveni wa Uganda walifanya muktasari wa majadiliano yao mbele ya wajumbe wao kuashiria hatua ya mbele katika ushirikiano wa pande mbili. Rais wa Kongo alitoa shukrani zake kwanza kwa mijadala hapa na mnukuu: "Tunatayarisha na kuahidi sana mambo ambayo aliyoifanya rais wa Uganda. Majadiliano yalilenga zaidi mchakato wa amani, amani hii tunayoitaka kwa ukanda wetu. Ninaondoka nikiwa na matumaini kwamba kile tulichoambiana kitatimia," alisema hayo Rais Felix Tshisekedi wa nchi ya DRC. Yoweri Museveni kisha alielezea kwa kina mambo mane ya kipaumbele aliyojadiliwa wakati wa mkutano wao: usalama wa nchi mbili kati ya Uganda na DRC, masuala ya usalama wa kikanda, unyonyaji wa mafuta kwenye ziwa Albert na miundombinu ya barabara. Kuhusu hatua hii ya mwisho, Rais Museveni alisisitiza ahadi ya Uganda katika ujenzi wa barabara ya Kasindi Beni, Butembo na Bunagana, Rutshuru na Goma.
Naunga mkono njia hii na ni moja ya sababu iliyotufanya tujiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa bahati mbaya kila kitu kimesitishwa kwa sababu za uchokozi tunaopata, alijibu Rais Tshisekedi akigusia mvutano unaoendelea nchini mwake. Viongozi hao wawili kwa hivyo walisisitiza nia yao ya kuimarisha ushirikiano kwa ajili ya utulivu na maendeleo ya eneo hilo licha ya changamoto za kiusalama.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari zako za kitaifa. Hadi hapo sina la ziada, naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitokosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi ni Omari Makelele Uzile na upande wa pili nilisaidiwa na kijana Jean Makelele Ikala Jadan. Kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.